Jamani, jamani, Tabora jamani, nawaomba tu uangalifu. Ili jambo hili liko nyumbani, limeshaingia, liko kwetu Tanzania hapa. Tukifanya ubabaishaji hapa kama tunavyosema, tumepanda miti, mwingine anakata miti, mwingine hapandi na nini, tukafikiri na corona nayo tutaifanyia hivyo. Corona itatuadhibu hapo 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 hapo, tutapata majibu yake na majawabu yake hapo hapo. Kwa hiyo naomba Nelson Mari, wewe LATRA tueleze, alafu kumaliza usalama barabarani, lakini wakati huo makamu utusaidie.
Wale abiria ambao wanapakia wanaingia kwenye mabasi maeneo ya njiani, maelekezo ni kwamba wamiliki wote wa mabasi kuwa na vitakasa mikono ambavyo vitatumika kwa abiria ambao wanapakia mabasi njiani. Changamoto iliyopo kwa watu wetu ambao tumeweza kufanya kaguzi na kuwakamata baadhi yao, wengi wao unakuta hana sanitizer au anakuwa na sanitizer ambazo hazikizi viwango, kwa maana ya kwamba basi lina watu 30 lakini ana sanitizer ambayo ina milzi 20 ambayo yani ni matumizi ya mtu mmoja, hawezi kutumia kwa watu wote walioko ndani ya basi. Lakini wengine ndio hao unakuta kwamba anatumia sabuni ya maji badala ya kutumia sanitizer, lakini wengine wanakuwa na sanitizer badala ya kuzitumia kwa maana ya usalama wao binafsi, lakini usalama wa abiria unakuta wameweka kwenye drawer za mabasi yao badala ya kutumia.
Ukiangalia daladala nyingi nyuma ya siti ya dereva hapa wamekuwa na mfumo wa kuongeza kibenchi. Kile kibenchi kimsingi hakipo kiutaratibu. Kwa hivyo tumefanya operations, tumeng'oa mabenchi kwenye ice tulizozikamata pamoja na gari tulizozikamata zikifanya hizo na ambao hawajafanya fumigation, tumekuwa tunawarudisha mpaka stendi kuu ya mabasi. Hatujalishi tumekukamatia wapi.
Kwa bahati mbaya sana, wanahistoria wanaeleza miaka inayoishia na 20 imekuwa ni ya magonjwa ya mlipuko. Utaona kuanzia bubonic plague ya 1320, ukiangalia Spanish flu ya 1920 na ukiangalia wakati huu wa corona 2020, unaona kwamba 20 imekuwa na changamoto kihistoria. Miaka ile 1919 kulitokea ugonjwa huu wa Spanish flu au mafua ya Hispania. Ulianzia katika jiji la Kansas, Marekani, kwenye kambi ya kijeshi. Hiyo ni nadharia moja. Nadharia nyingine inaeleza kwamba ugonjwa huu ulianzia China, ukasambaa kupitia Mongolia, Kazakhstan, ukaingia Ulaya Mashariki, baadaye ukafika Marekani. Historia inatufundisha yafuatayo kutokana na haya majanga, kwamba moja ni lazima tufuate maelekezo ya wataalamu, kwa sababu inaonekana wazi miaka ile 1920 wakati wa mafua ya Spanish au Spanish flu, watu wengi walipuuza maelekezo ya madaktari, maelekezo ya wataalamu. Kwa hiyo watu walikuwa wakifa bila kutambua kwamba ni tatizo gani linawakabili.
Tusifanye mchezo juu ya vitu ambavyo ni nyeti kabisa. Tusijifanye pia ni wa kiroho sana na wa imani sana, tukaacha kuzingatia masharti ambayo tumeelekezwa na Wizara ya Afya.
Kisaikolojia ugonjwa umeleta hofu. Sasa tusipoangalia hii COVID-19 na taarifa zake ambazo niseme taarifa kwetu ni muhimu, nasisitiza taarifa ni muhimu, lakini ninachokiongelea hapa ni kwamba taarifa unazitoa wapi, vyanzo vya taarifa, na hizi taarifa je, ni sahihi? Na hizi taarifa unazitafuta au kuzisikia mara ngapi kwa siku? Hapo ujitafakari, kwa sababu kama umechukua muda wako sasa hivi umekuwa ni wa kuangalia kila wakati kwenye WhatsApp, ukikuta mambo mengine unasogeza, unatafuta tu pale palipoandikwa corona au COVID-19. Ukitoka hapo, yani masaa yote wewe ni COVID-19, COVID-19, unajitengenezea msongo wa mawazo. Ushauri wangu ni kwamba kwa sababu taarifa ni muhimu, tafuta vyanzo maalum ambavyo vitakupatia wewe taarifa sahihi. Yaani kuna makundi kwenye WhatsApp unakuta mtu yeye ndo yani amejiajiri sasa hivi kwenye kundi wa kutoa taarifa za COVID au za corona. Kila baada ya saa moja anatoa taarifa. Tafadhali, unawaharibu wenzako, lakini pia hiyo kazi hatujakuajiri na hatutakupa mshahara. Kwa hiyo jiuzuru. Tumia muda huu kuwa mbunifu. Tumia muda huu kuwa mbunifu. Kwa mfano, unaweza ukaamua ukapanda bustani, Ukatengeneza bustani ya mboga za majani na matunda. Hiyo itakuwa inakusaidia hata unapoamka unaiangalia kisaikolojia, unajijenga, yani unapata ile furaha, unaanza kupata tabasamu, yani zile zinazokuja bila kupangiliwa.
Ukweli, mtu yoyote anayemtanguliza Mwenyezi Mungu mbele, nyuma yake kuna mkono wa Mwenyezi Mungu. Na mimi nina imani Mwenyezi Mungu atatuvusha katika hili janga, na Watanzania wasiwe na hofu na taharuki za kubabaika. Mimi nina imani kwamba maombi ambayo Watanzania wanayofanya kila mmoja kwa imani zake katika siku hizi tatu, ukweli yupo mmoja ambaye sala zake zitasikilizwa na Mwenyezi Mungu atatushushia mkono wake wa nusra.
Na hapa Nzega na yenyewe kwa leo kwenye kituo kile kwenye mpaka wa Kahama, magari yanayotoka Kahama, Mwanza, hasa haya yanayoenda nchi za nje kuingia katika mkoa wetu kupitia Nzega, na penyewe hapa kuanzia leo tumeweka kipima joto na hiyo wataanza kuscreen.